Kwingineko, kocha Innocent Simiyu anaondoka ofisini ameomba usimamizi wa chama cha raga nchini utilie maanani maslahi ya wachezaji na pia wakufunzi. Simiyu amesema hayo aliporejea nchini kutoka Tunisia ambapo aliongoza Shujaa kumaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya ubingwa wa Afrika. Baada ya kuiongoza Kenya kumaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya ubingwa wa Afrika, katika kibarua chake cha mwisho kama mkufunzi wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7, kocha Innocent Simiyu anasema kwamba ameridhishwa na matokeo ya vijana wake na kuomba chama cha raga nchini KRU kuendelea kutilia maanani maslahi ya timu hiyo.
We still lack leadership in how the game is being managed, and those are areas that we may have to look at, because if we don't address those, they're going to again affect how the performance and the rugby.
Kocha huyu ambaye wakati mmoja alikuwa nahodha wa timu ya taifa aliandikisha historia baada ya Shujaa kuzoa alama 104 msimu uliopita.
We won a lot of tournaments, including the Victoria Sevens, the Southland Sevens. We become finalists back to back in Hong Kong and Vancouver.
Wachezaji wa Shujaa na kocha Paul Murunga ambaye anajiandaa kuchukua mikoba ya Innocent Simiyu wamemiminia sifa Namcos ambaye amekuwa katika mchezo wa raga kwa miaka 17 kama mchezaji na pia mkufunzi.
I've learned a few things from him and is ready to support the team any other day.
From seeing him playing to now he's being my coach also, it's quite special to me personally.
It's been really awesome having such a great guy to be your coach.
Namcos amemtakia kila laheri kocha mpya Paul Murunga huku akielekea kuanza maandalizi ya Safari Sevens na msimu wa msururu wa raga duniani ambao utang'oa nanga mwezi Disemba kwenye mkondo wa Dubai Sevens.